Lakini nina event inakuja inaitwa Sexy Mamas. Okay. Sexy Mamas is all about celebrating the motherhood. Unajua watu wakizaa mara nyingi wanajua ndio mwisho wa maisha, kwamba kuzaa sio mwisho wa maisha, kuzaa sio kujitupa na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo itakuja mwezi wa 9 na nafikiri nitawaambia kwa sababu itakuwa ni kitu kikubwa mno. It's all about having fun, kukutana, showing off what you have and all that.
Okay, Zamaradi, wakati unakuja uwaga kitu gani? Yani mimi wakati unatoka huwa unafikiria kitu gani hasa?
Simu. Yeah.
Okay, Zamaradi, turudi katika vitu vingine. Umepata nafasi ya kuwa balozi wa diapers. Kuna watu wengi wako mahospitalini, nimeona umejitahidi kwenda Mwananyamala kwa sababu ya hospitali uliozaliwa, lakini mikoani kuna watu wanajifungulia majumbani na vitu vingine. Kwa upande wako umefikiria nini hasa?
Tuko wengi, sio Zamaradi peke yake mwenye jina. Kuna watu wengi ambao wana majina. Kwa hiyo kwa mimi nimeona nianze Dar. Unajua unapotoka Dar wakati unaacha watu, hata isaidia mtoto. Niliwaza niende Mwanza, niende wapi, lakini nikiangalia hata hapa Dar bado sijafanikisha katika namna kubwa. Nimefanikisha, yes, kuna watoto ambao wamepata nafasi ya kusoma shule Loyola, primary yake inaitwa Gonzaga. It's a very big thing kwangu, lakini bado kuna wengine wanahitaji. Sasa kwa nini nitoke hapa niende Morogoro, Dodoma ama pengine, wakati bado hapa kuna wengine ambao wanaendelea? Kwa hiyo charity begins at home, ila kama ningekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kujua jinsi gani ya kufanya, labda ningeweza kwenda na mikoa mingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitafanya inshallah.
Kwa England.
Mimi kiukweli mimi ni wale wavamizi, sio fan wa mpira. Si unajua wale ambao mmeo yuko timu hii na wewe uko timu hiyo hiyo. Mimi ni Liverpool.
Okay.
Kiufupi hamna kitu kigumu kama kutafuta jina la mtoto, especially unapokuwa na mtoto mdogo. Kwa hiyo tulikuwa tunajiuliza majina mengi. Alivyokuja na Salah, mimi nikaona it's fine. Yeye ni fan of Liverpool na anampenda Salah. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nika Google maana ya Salah ni nini. Nilivyoona maana ni nzuri nikaona it's fine. Yeah, kujibu maswali ya umbea samani, lakini yani sio vitu vyangu. Nafikiri ni vizuri tuulizane vitu vingine. Yeah.
Interview iliyopita uliofanya na Sam Misago ulisema kwamba wewe si mwajiriwa wa Wasafi ila unafanya kazi zako. Hii inaashiria kwamba kipindi kitachoenda Wasafi TV utakuwa unakiuza ama itakuwaje?
Yeah, tuna partner. Yani kuna makubaliano tofauti kwa sababu sina kipindi kimoja wala viwili, viko vingi. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi tofauti, na si kwamba labda I don't do things, bado nafanya kitu, nina mchango wangu na wana mchango kwangu, lakini tunafanya kama partners. Yani kwa sasa hivi ni mimi tu na maamuzi yangu kwamba sikutaka kuajiriwa.
Okay.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa vipindi ukitazama TVA vinafanana na TVB na TVC, wanachotofautiana ni watangazaji. Unadhani kitu gani kimemiss sasa katika swala zima la TV shows?
TV shows kuna vingi, lakini nafikiri mpaka sasa hivi sijaona kipindi kizuri kikubwa. Watu wanafanya na tunafanya, lakini bado vile vipindi vya interview zile zenye ujazo bado sijaona.
Okay, asante kwa time.
Yeah, asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.